Haya, Mainda wa Mainda Collection ni mfanyabiashara huyu, mambo ya unaona time mwenyewe anavyoonekana.
Okay.
Kuna vitu ukiviona hapo inawezekana ukifika bei anavua. Maana kuna mtu kama mimi muda wote nafanya biashara, ukiona pochi nzuri anatafuta hata mfuko, anatoa vitu vyote anavitia kwenye mfuko, anakupa pochi, umefika bei.
Anakupa.
Mainda, karibu.
Asante.
Tupe experience yako kuhusiana na michezo na vijumbe. Wewe unacheza mchezo upi, wapi na experience yako, wa shilingi ngapi?
Mimi niko kwenye mchezo wa Hawa.
Kwanza unaishi wapi?
Mimi naishi Makongo.
Sogea mbele maana sauti yenyewe si umepeleka wapi?
Sauti imeisha.
Tukusikie.
Umepeleka wapi hiyo sauti? Umekesha nini jana?
Ongea.
Walienda kumsuta mtu.
Hamna.
Utakuwa msebo umemsuta mtu sauti imekata.
Mimi naishi Makongo. Dar es Salaam hapa hapa. Ila nipo kwenye mchezo wa Hawa.
Ehe.
Hawa nimecheza naye mchezo huu kama sio wa 5 wa 6 tangu tumeanza.
Wa shilingi ngapi ngapi huo?
Si mchezo wetu hatunaga mchezo mkubwa sana kwa 5,000. Huo ila tunachukua majina mengi.
Wewe unacheza majina mangapi?
Kwa mfano kama sasa hivi nacheza majina 10.
Kwa hiyo unalipa 50,000 kwa siku.
Kila siku natoa 50,000.
50,000 kwa siku, kila siku.
Unapokea shilingi ngapi?
Huo wa majina 10 kwa Hawa. Huo sasa hivi tuko 120. 120 tunapokea milioni 6.
We.
Na unapokea kwa mlolongo.
Kaa hivi, mbona maiki yako hivyo?
Yaani kama ukianza leo siku 10 zote unafululiza unapokea.
Ah, ndio maana umeweka majina yako pale. Unachukua tu, unachukua.
Kwa ikifika siku yako unaweka namba, unaanza kupokea miamala.
Wacha wewe.
Siku 10 nzima unakusanya.
Wewe unapokea lini? Mimi niweze kuunda ushoga mapema.
Mimi hawa kaniweka juu ya hawa safari kanionea, kaniweka kidogo.
Mwishoni mwishoni
No, kaniweka kati ila kaniahidi kipinduka takaa juu.
Okay.
utapanda.
Kwa hiyo ina maana ni kila siku lazima mtu atoke.
Kila siku lazima mtu atoke.
Kwa hiyo ina maana kama mko 120 ni mchezo wa miezi 4.
Miezi 4, yes.
Okay, sawa.
Na mchezo wetu wa Hawa tunacheza kila tarehe 1 ndo tunaanza. Kwa tunaenda mwezi huu tunajua tumeshatoa 30, mwezi huu 30. Kwa hiyo tunacheza miezi hatujawahi kuzidi ni hao 120 kila siku, ila tuna magrupu haya kwenye hiyo hiyo 5,000 5,000.
4. Matatu.
Ana grupu la ile la kwetu, ana grupu jingine limejaa, yani wakati kulijaa nikamchukua rafiki yangu nikamuingiza grupu jingine.
Lingine.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi mchezo wa 5,000 hawa na magrupu haya pale alipo.
Matatu.
Watu wana maana wanaenda watu 600 sasa hawa.
Na watu karibu 300
300 na 400 na
na tena tuna mchezo mwingine unakuja huo.
Wa 50,000 50,000 ndio umeanza.
Huo wa 300,000.
Wa 300,000 kwa mwezi.
Wa 50,000 huko unakaribia kuishi
Kuna na 50,000.
Huo 50 mimi sikuingia. Ila huu wa 300,000,
Wa 50 kila Jumapili.
kila Jumapili.
wa 300,000 ndo jana ndo tumepata taarifa.
Mko wangapi wa 300,000?
Watu 10.
Group moja sasa hivi
Nao ni wa kila siku au kwa mwezi?
Huu ni kila mwezi.
Huo ni kwa mwezi eh? Kwa hiyo ina maana huo utakaa miezi 10 kidogo. Si ndio?
Utaisha mwakani mwezi wa 5 kama sikosei, wa 6.
Watu wangapi?
Watu 10.
300,000. Watu 10 300,000 ni shilingi ngapi?
Milioni 3.
Unaenda kama una jambo lako. Okay, kwa hiyo ni miaka mingapi sasa? 5 tuseme.
Mimi kwa Hawa ni mwaka si wa 3, ila mimi nachezaga michezo yangu kwa nyuma ambapo mpaka nishaye kutapeliwa.
Waka tatu.
Ila kwenye mchezo wao sijawahi kutapeliwa.
Kwa hiyo umeamua ubaki na Hawa huyu huyu michezo yake yote ndio, au kuna hadi vijumbe wengine upo?
Hapana, na michezo mingine.
Dada, sasa unawezaje? Maana watu wengi wana stress na hii michezo ikifika siku ya kuyahela, yani anapagawa.
Kweli, kweli michezo ina stress sana.
Nakwambia mimi nadaiwa hapa mpaka naumwa.
Ina stress ile inakupa akili ya kutafuta hela.
Ya kutafuta hela.
Kwa hiyo lazima utatafuta jioni, lazima utatuma hela. Kwa sababu michezo yote ina sheria. Kila mchezo una sheria yake. Mimi kuna mchezo sheria mwisho saa 11 jioni. Kuna mchezo hawa mwisho saa 4 usiku, na kuna mchezo mwisho saa 5 usiku, na kuna mchezo mwisho tarehe 1 saa 4 asubuhi.
Uwe umemaliza.
Huo ushamaliza. Yaani huyo ndo atakage masiala. Yaani huo uko straight, umenyoka. Yaani hataki, yaani ukifika tarehe 30, tarehe 31, tarehe 1 saa 4 asubuhi, kila mtu ashamtumia kijumbe. Huyo anapokea ni yeye tu kijumbe.
Yeye ndo atampa muhusika.
Kwa sababu huyo tunacheza mchezo huo hela nyingi.
Huyo wa shilingi ngapi huyo?
Huo tunacheza kila mwezi jina moja 500,000. Kwa hiyo tupo watu wengi, karibu jina moja unapokea karibu milioni 10. Jina moja.
Kwa ina maana hiyo labda mko watu 10.
Hapana, tuko wengi, yaani tunacheza miaka miwili.
Na yote hiyo wewe umo.
Huo nipo.
Unafanya biashara gani?
Hapo ndo kwenye mtihani sasa.
Manake
Hawa ndo wanaotuambia wanaume suruali, yani kama uchangii kwenye michezo yake unaitwa suruali.
Hamna. Hapo wewe huwezi kuambia.
Kwa nini mnafanya hivyo? Na mnakulaga wote ukishapata.
Hamna, unapata hela ya kulipa.
Mi nataka kujua unafaidikaje? Yaani si unacheza unapata milioni 10, unakuja unacheza mchezo mwingine ambao utapata milioni 6. Sasa hivi mmeenda hadi huu mpya mnataka kuuanzisha ambao baada ya miezi kadhaa mtu anachukua milioni 3.
3.
Nini kinakuwa kinafanyika?
Kuna kuelekea wataanza na milioni 100.
Yaani inakusaidia ile hela kwanza utaitumia vibaya. Kwa sababu kwa mfano kama kila siku natoa 50,000, na maana ile 50,000 ningekuwa sina sehemu ya kuiweka kila siku, aidha ningeweka mafuta kwenye gari au ningekunywa tu bia ingeisha. Unaona, lakini pale
Hapo sawa.
Unaizungusha.
ninavyoiweka naizungusha, na maana ikifika tarehe yangu ile nafanya jambo langu. Kwa mfano mimi kila hawa anavyonipanga nakuwa na jambo langu. Akinipanga mimi labda nipange siku fulani na jambo langu. Kwa hiyo anajua kabisa siku fulani hela yangu nikipata nafanya jambo langu.
Unaipeleka moja kwa moja.
Kama jambo gani mfano?
Mimi nasafiriji. Kwa hiyo mara nyingi huwaga nikichukua pesa za mchezo zingine natia kwenye biashara yangu, nasafiria, nachukua mzigo na dukani.
Okay.
Ila
Mfano huu unaokuja alokusogeza sogeza amekuweka katikati. Nini matarajio yako ambao unajua utapokea milioni 6? Ehe.
Huu nataka nijazie.
Biashara. Duka limepoa sasa hivi.
Limeendaenda, lakini unaona kabisa kwamba mwezi wa 9 hapa lazima tunaenda na nanili sisi na season kwamba mwezi wa 9 graduation zinakuwa nyingi.
Limeshake.
Unaona, kwa hiyo lazima uwaletee vitu.
Ukatafute suti suti.
Wanafunzi wale wana gradu viatu, sijui nguo, bandage zile. Kwa hiyo lazima uwe na mzigo kidogo pale mwezi wa 9 uweke pale.
Mzigo. Kwa hiyo hela badala ya kuwa labda siku hiyo umeenda kumtunza mtu, wewe unaizungushia kwa hawa.
Kweli.
Ikifika mwezi wa 9 unaendaga nchi gani?
Mimi nasafiri mimi popote kambi. Mimi napoona upepo unapovuma ndo huko huko.
Unafuata mzigo, unakuja unautia dukani, mambo yanaenda.
Maisha yanaendelea. Nachukua ya huku natia huku.
Huu wa milioni 10 sasa itakuwaje? Umeplania nini?
Wa milioni 10? Huu wa milioni 10 nishapokea. Hapa sasa hivi narudisha tu. Maana niliingia majina 1.5.
Eh?
Niliingia jina 1.5. Kwa mpaka leo kila mwezi natoa 700,000 na 700,000
Jina moja na nusu.
Na maana ulipokea milioni 15.
na Kwa jina moja nilichanga na rafiki yangu.
Walichanga jina moja, Dina mimi tuchange.
Kwa hiyo milioni 15 hapo unakuta unanunua gari yako kali, umeweka lengo lako sasa hapo. Au labda unanyanyua nyumba yako, si ndio? Maana hela hiyo lazima malengo ni makubwa. Alafu dada hataki kusema siri zake, nishamsoma.
Hapana, yani hiyo hela anajua hiyo hela mimi nilishafanyia jambo langu.
Naona anamwangalia mwenzie pembeni huko.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nimecheza tu huo mchezo kwa sababu nilikuwa nataka ninunue daladala. Kwa hiyo nilivyochukua tu ile hela nikajazia na hela yangu nyingine nikachukua daladala langu.
We, kwa hiyo kuna daladala yako inapita kwa watu wanachukua nauli na wapi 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 wapi, shusha.
So ndio maana michezo kidogo ina nini? Sababu zikija kidogo
Sofia, cheza ununue daladala wewe. Ununue basi.
Wapi?
Mimi nacheza michezo mingi Dina, au umesahau?
Ah, nakuonaga na stress zako.
Nacheza, nimeacha sasa hivi nimepumzika, lakini sio kwamba mimi nilikuwa nacheza mchezo unaosema 2500, nilikuwa nimeingia majina ambayo natoa 35 kwa siku.
Michezo ina stress sometimes.
Nikaja nikacheza mchezo wa 500,000 kwa mwezi, Dina Marios unakumbuka? Ulikuwa tunapokea milioni 5 kwa mwezi.
Ila ulivyopokea hiyo hela Sofia hukuniambia chochote. Yaani alikaa kimya.
Tena niliingia majina mawili, kwa nilikuwa napokea 10M, nikapokea 5, nikapokea 5.
Kweli.
Ni sio kitu kibaya, mimi nime experience vitu vingi, ada za watoto, kodi. Unamwambia kijumbe mimi nataka kupokea hapa kwa sababu usha plan, huu ni mwezi wa ada, huu mwezi wa kodi. So ni vitu ambavyo vipo. Sema tu inapokuja sasa stress umeicheza mingi.
Ndio nachanganyikiwa.
Afu hela kipindi hicho haieleweki.
Imekatika. Unajua unaweza kuwa una plani zako afu plani zikakata. Hapo sasa ndo michambo ya kwenye upato.
Sometimes unakutana na hiyo hali kweli.
Unakutana nayo.
Unakuta labda dukani hakujaenda vizuri, kwa hiyo unakuwa unategemea labda sasa hii wiki yote ile hesabu zote naweka kwenye mchezo hii.
Mimi wakianza kuchamba nilikuwa nanyamaza kimya.
Uhondo.
Kweli.
Wewe unacheza mchezo kwa muda gani? Tunasema tunauita mchezo na ni mchezo wa shilingi ngapi ngapi?
Mimi mara ya kwanza kucheza mchezo ni kama miaka 4 hivi iliyopita.
Kaa hivi.
Na hawa rafiki yangu aliniconvince kabla hapo.
Yeye ndo kijumbe wenu, maana huyo ndo anajiita kijumbe wa kwe.
Kijumbe wa kutumainiwa. Yes. Mimi kabla ya hapo nilikuwa siamini michezo kusema kweli. Yaani nilikuwa naona vitu fulani vina story story nyingi afu hamna uaminifu. Kwa nilikuwa siamini kuweka pesa yangu sehemu kama hiyo.
Kwa hiyo mara ya kwanza nakumbuka hawa aliniconvince kwamba yani nakuhakikishia hutojuta. Nakumbuka mchezo ulikuwa ni wa 5,000 kipindi hicho, jina moja ndio 5,000. Kwa hiyo nikamwambia ngoja nianze nione hii inaendaje. Kwa hiyo nikaanza na 5,000, lakini nilivyoona imekuja bila longolongo, maana kuna chat na tarehe uliyopangiwa unapokea ni hiyo hiyo. Baada hapo nikaanza kuongeza kidogo kidogo, majina yakawa manne mangapi mpaka saizi
Mwaka ngapi?
Wanne kama sikosei.
Mwaka wa 4. Kwa upo kwenye mchezo wa 5,000. Una majina mangapi? Bidada una majina 10 mchezo wa 5,000. Wewe mwenzetu utakuta 30. Hebu tujibu hapo. Mpaka unaona aibu.
Majina mengi kusema kweli, majina 20.
Wewe wa shilingi ngapi?
5,000.
5,000.
5,000 umechukua majina 20.
Ndio.
Kwa siku.
Kila siku anatoa hela.
Kwa kila siku unatoa laki. Asante. Unapokea shilingi ngapi?
Milioni 79.
Milioni 12.
Milioni 12.
Yes.
Kwa hiyo unahakikisha kwamba kwa siku lazima laki ipatikane.
Yaani unavyomsisitiza.
Si unajua katika biashara ile inaonekana ameshaweka kwamba hii hela naweza nikaitumia nikaenda kuichezea.
Yaani lazima laki.
Hapa kutakuwa kuna bajeti ya kununua pochi, sina shida nayo. Kuna bajeti ya kula na kunywa.
Udada ana hela.
Kwa hiyo naenda kuingiza kwenye nini? Michezo.
Udada ana hela.
Unajua watu wengi tuna hela tunazichezea eh? Sasa wenzetu hawa wameziweka kwenye plani ya kuhakikisha hiyo hela inaingia kwenye mchezo. Kwa hiyo hela ya kuchezea itapatikana hapo.
Hakuna.
Kwa hiyo wewe unapokea lini?
Dada, mbona unapenda watu wana siku wanaopokea? Unataka ukakamweke kambi ama?
Mimi nimemaliza kupokea tarehe 9.
Hapana, umemaliza mwezi huu. Na katika kupokea hiyo, ina maana hiyo hela ulikuwa na malengo nayo. Kama alivyosema Mainda kwamba yeye anakuwa anajua kabisa hii milioni 6, hii milioni 12 nikiipokea na jambo kubwa ambalo naenda kulifanya, inaenda straight kule.
Ni kweli. Ndio.
Na kadhalika na wewe ni hivyo hivyo.
Ni kweli.
Umefanya nini mwenzetu?
Sofia.
Lazima nijue. Maki nimechanganyikiwa na milioni 12.
Umeona?
Laki kwa siku mchezo.
Kwa kweli, yani unajua sisi wanawake lazima tujiwezeshe, maanake kuwezeshwa ukisubiri utakesha. Kwa katika kuhangaika kujiwezesha, hata kama unapata support kidogo, ndio tunaingia kwenye michezo kama hivi ya Shosti, na tunashukuru inatusogeza.
Naam.
Kama ulianza, mimi nilianza na kitu kidogo, nakumbuka mimi napenda sana biashara. Mwanzo nilikuwa na ndoto za kuajiriwa, lakini nimeona kwenye biashara kidogo ndo pengine yani inakuwa comfortable.
Ndio sehemu unayoweza.
Yes. Kwa hivyo nilianza cocktails 2017 kidogo kidogo. Umeona nilivyoanza michezo nini, kwa hiyo najiona naongeza vitu vingine, havivi vikubwa labda sana, lakini vinanipa imani kwamba na grow.
Unakuwa.
Umeona? Kwa hiyo ilikuwa cocktails, lakini sasa hivi naweza kufanya catering pia, na nimeanza na vitu vyangu hivyo hivyo. Ukipokea unaenda kununua vyombo na kuwa navyo comfortable. Umeona sasa hivi nina Raha Food Store naifungua maeneo ya Kawe, karibu na Kawe.
Hiyo ni nini?
Ni duka la chakula.
Hizi nafaka.
Nafaka, la mahitaji muhimu ya nyumbani. Yes, hiyo ilikuja baada ya kipindi cha corona, kuona hakuna tenda zinakuja za chakula wala cocktail. Na sisi ambao tuna michezo kama hivi lazima pesa ipatikane, kwa hiyo lazima izunguke. Kwa hiyo nikaona kuna basic needs ambazo mtu hawezi kuzikwepa, ndio hivyo.
Haya, tutarudi.
Uhondo.
Tuliishia duka la nafaka.
Kwa hiyo sasa ndio umefungua duka la nafaka Kawe.
Yes, la nafaka baada ya kuona corona imekuwa nyingi.
Ehe.
Kwa hiyo ili uweze kumaintain sasa kwenye mchezo usionekane mbabaishaji. Nafaka au marafiki unawaambia kwamba mnakutana vikoba, au wengine kama shosti unampelekea mpaka dukani.
Kwamba
Kwa anakupa oda au anakupa yani mahitaji yake. Labda mimi nataka mchele kilo 20, mafuta ya kula labda lita 5 ama lita 10, vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo unapokea hiyo list, unaikusanya, unabeba kama ni kwenye gari, unampitishia shosti, au kama unakutana nao kikoba wanakuwa wengi. Kwa hiyo unabeba. Kwa hiyo unaona yani unapata pesa dukani.
Kwa wale ambao hawawezi kufika dukani.
Yes. Kingine paka unaamua mashosti, unawaambia kama hamko vizuri mtanipa mwisho wa mwezi.
Okay.
Unajua tena kumaintain
Wale ambao mashosti.
Ili mradi mzigo utoke.
ili mradi mzigo utoke, unajua hela itarudi. Kuna hawa hawezi kubabaisha, ni watu ambao unafahamiana nao. Kwa hiyo at the end of the day unafanya, unakuwa mwaminifu, usimwangushe hawa, maanake naye na watu wengine ambao anataka kumaintain nao yani mchezo.
Mchezo.
Yes. Kwa hiyo nimepanga.
Sawa. Kwa nilichopata ni kwamba amewekeza kwenye biashara.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo huu ni mchezo wetu wa 5,000 5,000 ambao wewe mwenzetu na majina 20. Wa 50,000 umeanza juzi kati hapa. Bado hujapokea eh?
Bado.
Yaani unamwangalia mwenzio unacheka kwa nini?
Hatutaki kuwachimbua kwa sababu tunajua mambo mengine ni binafsi.
Yeah, private.
Ni very private, ila tunataka tu kujua hii michezo inasaidiaje, inaendaje, ina operate vipi, kwa nini unacheza mchezo. Umeona ya. Hujawahi kukwama kwenye malipo, maana mkishakwama pale ndio mchezo mnauharibu.
Yeah, kuna kipindi unajua mchezo yani pesa haina mazoea.
Yeah.
Yani mimi nilichojifunza ni kwamba lazima kuwa na discipline. Kukwama kupo, au kuna muda biashara inaweza isiende unavyo expect, au mipango ambayo wewe unaweka isiende kama ulivyopanga. Kwa hiyo kichwa lazima kiume. Lakini kuna sehemu nilishaona wameandika ambao nikaona kama wamenizungumzia kwamba yani ingia kwenye mchezo na vikoba ujue kutafuta hela. Yani utaitafuta tu.
Usiingie huko unatoatoa macho.
Yes.
Tafuta hela.
Yani utaitafuta tu. Sijui nikuelezeje. Kwa sababu hutaki kuangusha wengine na wewe mwenyewe unajiweka, ingekuwa ni wewe una malengo yako afu mtu akikuangusha inakuwa. Na kama ndio kitu ambacho unajua next time una malengo, yani lazima sijui nisemeje.
Kikubwa ni discipline, nidhamu.
Yes, discipline. Kwenye kama unavyopokea ujue kuirudisha. Ukiweza kujitune hapo na ukaweka matumizi yako, ukapanga mipango ya matumizi ya ile pesa, ina maana kuna namna utasurvive tu. Kukwama kupo kidogo, yani ndio utajua unafanyaje, utaumiza kichwa, lakini kuna kipindi ambacho yani unaenda smooth. Yes.
Jamani, Uswahilini bila michezo mambo hayaendi. Haya, sogea Mairuni hivi tuje na dada hapa.
Ila siku hizi hadi uzunguni.
Wewe haya nasema kiuswazi uswazi michezo ni muhimu sana. Lakini ndio tunacheza hadi uzunguni pia.
Huyu anaonekana kashazulumiwa. Kwa nini hujachangamka hivyo, amekudhulumu eh?
Afu wewe mama Kijajo eh? Sogea sogea mbele.
Utajifungua siku sio zako. Michezo ilivyo na stress. Muda huo hujalipwa, unaweza ukapata pressure.
Zaituni eh? Zaituni Shabani. Wewe unakaa wapi?
Nakaa Mbezi.
Mbezi hii ama Mbezi ile yako?
Mbezi hii
Na wewe naye unacheza michezo?
nilikuwa nacheza ila nimeacha.
Kwa nini?
Dada.
Nimechoka kudhulumiwa.
He, wewe umepata ile ya kukudhulumu. Ehe, umedhulumiwa mara ngapi?
Mara mbili.
Sasa mara mbili mbona kidogo na umeacha mapema? Ehe.
Kazi ya maana sina.
Ehe.
Ni mama wa nyumbani. Nasubiri kuachiwa nipange bajeti.
Okay.
Mua akipita nimlipe hiyo hiyo, mchezo ni bani hapo hapo. Na bado nadhulumiwa.
Aha.
Kwa nikaona aka isiwe shida.
Nimependa sauti yako.
Ya kimtani, unajua ile sauti ya Mswazi?
Ana sauti nzuri kweli.
Yeah.
Endelea mwa, endelea kutusimulia. Mimi hapa na kusoma na sauti yako eh.
Ehe.
Muha ni nani?
Kwa hiyo
Muha ni nani? Nasikia sana Muha.
Muha wale wanapitaga mtaani wanauzaga sabuni, wanakukopeshaga vipande vya viatu. Kuna watu wanapita huko mtaani Dinarazi Uswahilini mpaka sabuni ya buku unakopa ujue, sabuni ya kufulia.
Muha.
Shida ni za kwako tu.
Inabidi niandike raha za Uswahilini zinakuja Sofia. Kuna mambo ya Uswahilini lazima tuyaweke kwenye maandishi.
Tuwatambue kina Muha hawa. Wanauza mpaka viatu, wanaenda kununua Kariakoo vile viatu vyao vya shilingi elfu labda 3500, wewe unauza 5000 huko nyumbani, ndio wanaitwa Muha. Wanauza mpaka masufuria, dada mwiko.
kila kitu
Kila kitu. Wanapita mtaani.
Kwa hiyo Muha akipita kwako kuna vitu umekopa kopa hapa.
nimekopa, sitaki kuficha. Ili wenzangu wakija kwangu, Zai ana vitu vizuri, sijui nini.
Mambo ya Muha.
Muha.
Haya, tupe sasa habari za upato.
Mimi nataka kujua una balance vipi hela ambayo mume kakuachia, maana umesema ni mama ya nyumbani, alafu upate kucheza mchezo.
Unaanza tena, tuachie shilingi 1000.
Hapana, lazima tujue, si ndio eh?
Tuonekane tunabana.
Wao wengine wameweza kutusimulia kwa sababu tayari wana biashara. Yeye mama wa nyumbani, baba akaacha kodi ya meza.
Mume anasikiza redio.
Ile kodi ya meza unaibana vipi upate mchezo, si ndio? Twende hapa.
Ile kodi ya meza kwa kuwa kila kitu unga nao ndani, mchele nao, aka akiacha mimi sina wasiwasi. Najua pamua na mpabuku, mchezo na bana fulani, kwa maisha yanaenda hivyo.
Na kwenye mchezo labda tuanze na mchezo wako wa kwanza na wa pili. Kuna vijumbe wawili tofauti au ni huyo huyo mmoja?
Mmoja huyo huyo.
Ilikuwa unacheza shilingi ngapi?
Nilikuwa nacheza 2000 tu
Kwa siku.
Kwa siku, ehe.
kwa siku.
Ambao makubaliano kupokea ni shilingi ngapi?
Kila siku anatoka mtu. Ilikuwa ni 64,000.
Mlikuwa wangapi?
Akupokea ni 64,000.
Kwa siku.
Kila siku.
Okay.
Mlikuwa wangapi kwenye grupu? Kwa hapo ina maana mko 60 na hapo ili tuweze kupata hii elfu. Ndi
60 hawafiki mpenzi. Kwa siku ni 2000, wako kwenye 30 huko Ehe.
30 hivi. 32.
Kila siku alikuwa anatoka mtu.
Ikawaje sasa?
Nilikuwa nacheza mchezo kwa jirani yangu. Kila siku nampa 2000. Siku nikawa na shida, nikamfuata mimi nina shida.
Nahitaji hiyo pesa au naomba hiyo pesa. Akaniambia kuna mtu kafiwa sijui ni nani, maneno mengi. Nikamwambia basi usinipe, nipe mimi wa mwishoni. Kumbe ile wa mwishoni yani ndo sipati tena.
Ulikuwa sio wa simu, wako ni ule ambao unapeleka, ule wa mtaani kabisa, unachukua 2000 unaipeleka.
Yani unapeleka mwenyewe.
kwa kijumbe.
Mtaani ndio hivyo Sofia, hela unampelekea kijumbe nyumbani.
Nikwambia.
Ngogo mama yenu yupo nimeleta hela ya mchezo.
Mwisho wa siku mchezo umeisha, nikasema kwa sababu ni mimi wa mwisho, ngoja nifuate pesa yangu. Nimeenda mpaka kwa kijumbe wangu, matashtiti yote.
Mwenyewe unajua una 64,000
Yako.
Napata hela 64,000.
Wewe.
Nafika pale kijumbe kakaa chini, hana habari, hana wasiwasi, anakula chipsi yai.
Ukatamani mpaka uzimwagie mchanga.
Chipsi yai ndugu yangu Mbona nishazitamani ghafla eh?
Aka kiustaarabu tu. Kaambia odi, akanijibu vizuri, karibu. Nikamwambia nimefuata hela yangu. Akaniambia hela gani?
He.
Nikamwambia hela ya mchezo. Ah, kumbe ulinipa ya kuchezea. Majibu yake. Kwa sababu na umri wangu mdogo, ye mkubwa, sikutaka kujibizana naye sana. Nikaambia, kwa hiyo ile hela nilikuwa nakupa uchezee au vipi?
Ndiyo.
Akanambia ni pesa umenipa ya kuchezea, ushasema hela ya mchezo, yani ulikuwa unanipa haina kazi ya kufanya.
Haina shughuli.
Ish.
Nikaambia sawa, hamna shida, ila jua sikusamei hapa mpaka kwa Mungu.
Mpaka kwa Mungu.
Ukifa mimi nakuja kuchukua hela yangu, uzikwi.
Na hoja una kiranga.
Wewe naye ukukoma.
Alikuwa na michezo miwili yani. Huo 2000 kila siku na 5000 kila baada ya siku 5.
Ehe.
Huo 5000 ndo kidogo alinipa 50,000, alinionea huruma.
Ambao ulikuwa unapokea ngapi zote zote?
Laki. Na ile kule 164,000.
Kama msokuwa na kazi na hela zenu, ehe.
Huo wa pili ndo aliponipa 50,000, nikasema alhamdulillah. Afadhali ukaniona.
Ndio.
Akanambia nitakulipa, nitakulipa, sasa hivi tunaishi, yani tunamaliza mwaka huu. Nitakulipa, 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 nitakulipa.
Jirani yako huyo?
Jirani nikamwambia ya nini, bora niame Kawe, nijembezi.
Hey, na mji na mtaa ukauhama. Chezea upate.
Maana kila siku sinajua Maswahilini kila muda kidogo mmepigizana makelele.
Ukaona umpishe.
Kidogo makelele. Nikaona aka yule mtu mzima. Bora nimpishe, nimwachie mji, niame.
Ukahama.
Ni pombezi sasa hivi.
Lakini bado anaendelea kudhulumu watu kule au
Amna sasa hivi achezeshi mchezo.
watu wamemkimbia?
Ila anapata watu wababe wale ambao wamepinda na maisha wanamkomesha.
Mazamwamwa.
Una taarifa zake hivi karibuni?
Hao washamchukulia gesi, kashauza feni, wababe wanalipwa.
Eh?
Mie tena atanilipa. Miachia, yani namwachia, ila akifa changu atanipa.
Utaipataje sasa mtu kafa?
Azikwi. Na nishamwambia, nimemwambia huzikwi.
Hiyo ni ahadi umempa.
Hadi nimemwambia we mama huzikwi.
Sasa pengine atakufa usijue.
Labda kama ndugu zangu watakuwa wamehama Kawe, hapo sawa.
Ila kama ndugu zako wako pa kule. Alikuwa ni jirani kifamilia pale.
Yaani jirani kabisa.
Kwa ukipata tu taarifa bibi kijumbe kafariki, unatia timu Kawe.
Akiumwa jamani, akizidiwa niambieni.
Mkadai.
Niambia unanilipa? Kama nilipi nijue.
Ndio utaenda kusimamia nani kaburi lisi, watu hamna
Si unajua kabla hujazikwa jamaa zako pale wanauliza kama kuna anayemdai marehemu, sasa ushoga ndo anainuka.
nani anamdai.
Naambia mimi hapa.
Ndio leo unanipenda eh.
Mimi huyo hapa nimekuja.
Nimekuja. Nipeni hela yangu. La sivyo hazikwi.
Ndio.
Unalianisha timbwiri sasa kwenye jeneza la marehemu. Jamani.
Naambia na marehemu mwenyewe alisema wanaonidai ni kifa waje.
Yeye mwenyewe alisema.
Ndugu zake watamlipia. Kwa aka na mimi nyuma nyuma.
Basi haya.
Kwa sasa hivi uchezi tena michezo, umeichoka.
Aka nimechoka kucheza michezo, bora hela zangu niwape waha.
Muha tena.
Muha ukope mwenyewe.
Niletee naniliu jaba.
Beseni, jaba.
Niletee tenga. Kwa shoga yangu nimeliona zuri kweli. Aka muha buku hiyo.
Ndio.
Hivi huku Mbezi wanapitaga pia eh?
Wapo kibao.
Wako kila mahali.
Kila sehemu.
Afu wanawajua watu wao.
Wewe tu.
Wanawajua nakwambia
Unakaa wapi? Mimi ninakaa hapa chumba hiki.
Anakuja mwenyewe.
Aka anakuja ana
Kwa waha wanasaidia saidia eh?
sana huko mtaani nakwambia nakopesha hadi sabuni.
sana.
Sabuni ya buku buku jelo.
Mm.
Sasa hawa umeona wahanga, tunaweza tukaanzisha mchezo wa 2000 hapa. Wale waliokimbia michezo hiyo. Sema wewe sasa wewe haupo tayari kuambiwa mpaka siku ya kufa watu waje kuchukua hela yao. Hey, haya jamani, tumepata vistori kidogo vya michezo, lakini tumegundua sehemu ambazo kuna vijumbe wazuri watu wanapata maendeleo.
Yeah.
Wewe umeona umecheza 64,000 yako imeenda, umecheza laki na umeambulia 50,000, 50,000 nyingine hujaipata. Lakini mahali ambapo kuna watu wanasimama vizuri kwenye mchezo na wachezaji wana concentrate, basi maendeleo yanapatikana.
Na mimi nimependa utaratibu wa michezo sasa hivi. Unajua Uswahilini bado wana hiyo utaratibu wa kupeleka hela, lakini huku wengi wengi watu wa mjini sasa utaratibu wao ni wa kwenye simu. Dina, unapokea unaacha namba yako hapo, watoto tunatuma mwamala kwako. Kwa hiyo inakuwa haiko kwenye dhamana ya mtu. Unajua hela nayo ikikaa ndani na ibilisi eh? Haipo kwenye dhamana ya mtu, hela inaingia kwako. Ingawa huko nako kuna ubabaifu. Kuna wengine mchezo kutuma mwisho saa 12 mpaka saa 6 hajatuma. Ndio shughuli inaharibikia hapo. Mimi nataka kujua kitu kimoja kijumbe, kama tuna muda. Sasa wewe ndo kijumbe. Ikitokea mtu hajalipa kabisa, wewe unafanya hatua gani?
Analipa yeye.
Eh?
Sema hawa simulie.
Kijumbe inabidi awajibike.
Unawajibikaje? Kwenye group.
Mimi ndo umeniingiza hivyo hawa mchezo wako ule 150,000 sio 300,000. Washanileta babaifu tena nakuja kupambana na vijora vyako dukani.
Nikikuingiza kwenye mchezo kwanza lazima nikufahamu. Kwa mfano kama unavyosema nikuingize uwe mtu wa kwanza, kwa sababu wewe ni Dina na wewe ni Sofia. Kwa hiyo nitaingiza kwa sababu najua nitawapata wapi. Dina akirudi atanikuta Tegeta pale kwake namsubiri. Maana mimi mwenyewe kijumbe, mimi mwenyewe nimevurugwa hatari. Hajalipa hela ya watu, naangalia kinachonifaa najitwishe, naenda kukiseli mbele, mimi nimalizane na huyu mtu ambaye hajapata hela yake. Kwa sababu mimi wanaocheza mchezo kwangu hata status zangu ukiona, kama hujajipanga usiingie kwenye mchezo. Sisi tumejipanga na ndio maana tumeingia, tunapambana. Kwa hiyo ukiona uwezi, wewe ishia kuangalia.
Flat screen yangu ile.
Ndio mambo ya marahisi, watu wabeba friji wanapakua vitu vyako vyote kutajia.
Bibi utajua wewe si nani huyu fulani utakotokea kwanza dada. Uko pale tena Mikocheni.
Lakini mwisho siku nilichoambulia leo ni kwamba mchezo unahitaji nidhamu. Na pia unakusaidia wewe kuwa na nidhamu ya pesa na matumizi yako.
Discipline. Yes.
Yani badala ya hela kuwa unaitapanya unaichezea chezea, basi hii michezo inakusaidia kwa sababu unajua kila siku kuna 30,000 inatakiwa kwa kijumbe. Kuna 10,000 inatakiwa kwa kijumbe, kuna 2,000 inatakiwa kwa kijumbe, kwa 5,000 inatakiwa kwa kijumbe. Kwa hiyo unapanga mahesabu yako vizuri. Kwa hiyo nafikiri hicho pia kinasaidia, na mwisho wa siku ukipokea ile hela unakuwa tayari ushaiwekea lengo kwamba hii nikiichukua hii nafanya jambo kubwa la maendeleo.
Fanya jambo.
Na hata kibiashara, watu wengi wanakosa mitaji ya biashara, kumbe kwenye kucheza hivi unakuwa unaukuza mtaji wako.
Unapata mtaji.
Ukija kupokea, yani unakuwa unawekeza miezi 6, inazunguka inazunguka inazunguka, siku unachukua milioni yako 10, milioni 4, milioni 5, milioni 6, inaenda pap kuboost biashara yako inakuwa. Kwa hiyo jamani, mcheze michezo kwa malengo.
Malengo.
Sasa basi tukija kuanzisha hizi mambo za kuwaongelea vijumbe na michezo, tuendako itabidi vijumbe tu tunawasema. Kama Dashosti hapa kijumbe fulani tumjue hapa, acha babaifu, acha babaifu.
Mchiambe.
Kwa sababu nimesema hela haina mazoea. Yeye anazoeana vipi na hela ya mtu?
Eti anasema kabisa ila ya mchezo. Tutasaidia tena sisi siku ya maziko yake.
Chezea.
Fanyeje sasa?
Huyo tapeli Dina na wanamchekea wanaenda kumdai. Angekutana na watu waliovurugika, mbona hiyo 60,000 angetoa?
Si ndo bibia huyo hapa nasubiri.
Mpole, unamsikia hata sauti yake anavyoongea. Mimi kwenye group langu nikituma message moja tu, kama mtu hana hela ataenda kukopa anarusha.
Eh?
Muda huo huo.
Jinsi unavyokuwa umevurugwa siku ya mtu kupokea.
Yaani mimi kwenye hela sicheki. Yaani marafiki zangu wote wananijua. Yaani kwenye hela sina mzaha. Yaani tukishafika kwenye swali linaloitwa pesa, hapo sura zinabadilika. Yaani hapa, yaani message nikiandika moja tu, kama mtu hana hela anakwambia anaenda kukopa anarusha.
Message moja tu. Wamemchekea huyo jirani yao.
Wamemchekea huyo mama huyo, wewe unamsalimia mkutaka kwa chips mayai, nikianza kuzila mimi hizo chips.
Hatari sana.
Yaani wewe umekula hela yangu afu unakula chips mayai.
Umetulia na unakula vizuri tu.
Yaani umetulia kula chips mayai. Mbona tungegawana hizo chips mayai kwanza afu ndo tuanze kudaiana vizuri.
Wakula chips mayai unaniangalia tungekula wote.
Huyu mpole mama nani huyo sijui.
Mama nani?
Mama K.
Mama K mpole huyo.
Amemwachia Mungu.
Amemwachia Mungu alafu mpaka afe. Afe nini hivi hivi mzima tujuane kabisa. Nipe changu.
Hata kumwachia Mungu hawa.
Hamna mambo kumwachia Mungu, nimwachie Mungu.
Wala umpeleki polisi.
Polisi tukafanye nini?
Mtaenda kupeleka ushahidi huko.
Ataenda yeye polisi, sio mimi.
Wakati huo ushabeba screen yake.
Aye.
Sawa jamani, asanteni sana. Tutakutana tena na mastori ya vijumbe mbalimbali huko mtaani.